Masanja Television, we do gospel.
I say nipo na Beda Andrew. Mambo vipi bro? Bwana Yesu asifiwe.
Fresh inakuwaje? Amina sana.
Kinyamwezi sana, umekula kodi za utukufu wa Mungu. Hongera sana.
Mungu mnene bro, Mungu mnene.
Hongera sana kwa tuzo za Maranatha.
Asante sana mzee.
Experience ikoje? Ulijisikiaje kupata tuzo kubwa kama ile?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu sikutegemea, ushindani ulikuwa mkubwa, lakini mwisho wa yote Mungu ni mimi nasemaga kabisa Mungu ni mkubwa, Mungu mnene nasemaga. Amenisaidia tumeweza kubeba.
Sawa, ulikuwa kwenye bonge la event siku ya leo na umefanikiwa kuperform Empowered. Kwako ume experience nini kutoka kwake Sam Glipa na watumishi wa Mungu ambao umeperform nao kwenye jukwaa moja? Experience yako leo siku ya leo ikoje?
Well, mimi nilikuja kujifunza hapa. Yani mimi kila ninapokuja kwenye events kubwa kama hizi, mimi nakuja kupokea kitu. Apart from kuja kuhudumia watu, lakini sehemu kubwa sana mimi huwaga nakuja kuchukua. Kwa hiyo nimepokea vitu vikubwa na ninamshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa. International sasa hivi tumeona Kenya wanafahamu nini unafanya. Tutegemee nini? Kolabo mpya, kolabo na wasanii kutoka nje ya nchi ya Tanzania katika mwaka huu, au na arrangement zipi wewe na management yako kuhusiana na kolabo?
Well, kuwa mkweli tutaanza na collab za wasanii wa ndani, then wa nje watafuata. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na swala la muda tunasemaga. That's it.
Sawa. Mbali sana imekuwa ni bonge la nyimbo sana mtaani huko kwa kila mtu aliyeokoka, asiyeokoka, baba, dada, kijana. Idea ilikuwa ni ipi?
Well, mimi waga idea ilikuwa ni kumshukuru Mungu. Yaani ilikuwa ni wimbo wa kusema Mungu ninakushukuru kwa situation zote nilizopitia na hapa nilipofika. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa wazo la kwanza kabisa la shukurani. That's all.
Unyamwezi mwingi kwenye video umebadilika sana, tofauti na yale mambo nyuma maua nini tunapiga sebene. Idea yako wewe ilikuwa ni nini? Kugusa kizazi kile ambacho ulitarajia kukigusa au worldwide kwa watu wote?
Well, kikubwa mimi sifanyi mziki kwa ajili ya watu wa kanisani. Mimi nafanya mziki kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka wamjue Kristo.
Think you get it. Kuhusiana na kile ambacho anakimaanisha, mziki ni wa watu wote. Tuendelee.
Kwa hiyo hicho ndo ninachokifanya. Kwa hiyo target yangu sio watu wachache ambao wamempokea Yesu, hapana, ni watu ambao hawamfahamu Kristo lakini wamekuwa wakiudharau Kristo. Hao ndo ninawataka waje ndani.
Tegemee nini songi jingine jipya kutokea kwa Beda Andrew?
Project zinakuja nyingi sana. Kuna package ya EP, extended playlist ya kwangu pamoja na album. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo wanatakiwa visubiri kwa sasa.
Asante sana. Tupe kidogo.
Ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na zile laana. Hey, mbali sana, mbali sana, mbali sana, nashukuru Bwana.
Masanja Television, we do gospel.